Maeneo mengi ambayo tunaona yana mafuriko yalipata mvua za El Nino, lakini maeneo ambayo ni catchment area za mabwawa hazikuwa kwenye mvua za El Nino. Kwa hiyo zinapata maji kwa mvua ambazo zinaendelea sasa hivi. Hata hivyo, kwa mvua ambazo zinaendelea tayari maji yameshaimarika kwenye mabwawa. Kuna kipindi mabwawa yalikuwa yanazalisha megawati 254 kwa siku, lakini tunavyoongea leo mabwawa yetu yameongezeka, yanazalisha megawati 426 na upungufu umepungua kuanzia megawati 400 na leo tunavyoongea mpaka asubuhi tuna upungufu wa megawati 144. Nikuhakikishie Mheshimiwa Mbunge, tunaendelea kuboresha hali ya upatikanaji wa umeme kadri ambavyo vyanzo vinajitosheleza. Kwa hiyo tuwaombe tu mtuvumilie mpaka mwezi wa pili ambapo tumeahidi bwawa la Mwalimu Nyerere litaanza kuzalisha umeme, na hapo tutakuwa tumetangamaa hali ya upatikanaji wa umeme sio tu kwa Kilombero bali kwa nchi yote. Kwa hiyo tunaendelea kuwaomba ifikapo tarehe 16 Februari tutakuwa tumekamilisha majaribio kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere, na hivyo tunategemea megawati za mwanzo. Mheshimiwa Naibu Spika, wilaya ya Nkasi inapata umeme kupitia njia ya umeme ya msongo wa kilovolt 66 kutoka Zambia. Kwa kutambua changamoto ya kutokujitosheleza kwa umeme, serikali imeshaanza mradi wa kupeleka umeme kutoka gridi ya taifa kwa mkoa wa Rukwa, ambapo mkoa utapata umeme kupitia utekelezaji wa mradi wa TAZA ulioanza kutekelezwa mwezi Novemba 2023 na unatarajiwa kukamilika mwezi Agosti 2026. Kwa sasa TANESCO inaendelea kufanya maboresho ya miundombinu ili kupunguza kukatika kwa umeme mara kwa mara na kujenga kituo cha kupooza umeme. Mbagala ni mojawapo ya maeneo ambayo yanakuwa kwa kasi sana na yanaongezeka kiuchumi kwa kuwa baadhi ya viwanda pia viko mbele ya Mbagala kwenye ukanda wa pwani. Kwa hiyo inasababisha ongezeko la matumizi ya umeme kwa kiasi kikubwa. Kituo cha kupooza umeme cha Mbagala kilizidiwa, lakini serikali tumetoa fedha ya kuongeza ukubwa wa kituo na sasa hivi mashine umba iko njiani kwa ajili ya kuwasili kwenye kituo cha Mbagala ili tuweze kuifunga na kuongeza uwezo wa kituo cha kupooza umeme Mbagala ili wananchi wa Mbagala waweze kupata umeme wa uhakika. Lakini tunaendelea na kuboresha miundombinu ili kupunguza hali ya kukatika kwa umeme katika eneo la Mbagala.